Mheshimiwa Rosemary Senyamule pamoja na manaibu waziri mliopo. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliosindikiza machifu. Mheshimiwa Naibu Waziri Hamis Mwinjuma wa Utamaduni, Sanaa na Michezo na waheshimiwa manaibu waziri wote mlioko hapa. Ndugu Katibu Mkuu Gerson Msigwa na ndugu makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mlioko hapa. Waheshimiwa machifu na viongozi wa kimila wote mliopo hapa, kiongozwa na Chifu Bi Antonia Tonisize Sangalali, wakurugenzi na wakuu wa vitengo na idara. Nimesahau kuwatambulisha hapa washauri wangu, washauri wa rais ambao wako hapa pamoja nasi, wakurugenzi na wakuu wa vitengo na idara, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa machifu, na mimi niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo hapa Ikulu ya Chamwino. Tumie fursa hii kuwapa pole kwa safari ndefu ya kuja hapa Dodoma, na niwakaribishe sana hapa Dodoma, lakini mahsusi hapa Ikulu Chamwino. Nitumie fursa hii pia kuishukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa uratibu mzuri wa shughuli hii. Niwapongeze pia kwa kuendelea kushirikiana na machifu kote nchini kama miongoni mwa wadau wakubwa wa utamaduni hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2021 katika tamasha la Bulabo kule Mwanza, niliahidi kualika hapa Dodoma ili tubadilishane mawazo kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Nafarijika kwamba leo imewezekana. Waheshimiwa machifu, niombe radhi kwa kutokuweza kushiriki tamasha la Mwanza la Bulabo, na hii ni kwa sababu kazi zilikuwa nyingi na nilikuwa na kazi inayohusu nje ya nchi yetu, na kwa maana hiyo sikuweza kushiriki, na nilimtuma naibu waziri mkuu aweze kuwa nanyi na amenirudishia ripoti nzuri sana. Nawashukuru sana. Waheshimiwa machifu, nawapongeza kwa kupata kiwanja mkoani Dodoma. Na nilikuwa namsikiliza vizuri Chifu Nyamilonda katika risala yake, na akasema kwamba mnamalizia hatua za mwisho za kumiliki kiwanja hicho, lakini mkataka Chifu Hangaya washike mkono kwenye ujenzi wa kiwanja hicho. Sasa nilikuwa nabadilishana mawazo na mwenyekiti wa machifu hapa, nikamwambia mnataka kujengaje? Akanambia mama, kakibanda tu ka vyumba vitano kanatutosha. Nikamwambia sasa utakachofanya ni kutafuta mchoraji mzuri atuchoree kitu kinachotoa taswira ya utamaduni wa Tanzania. Alafu baadaye tutaangalia jinsi tutakavyokijenga. Lakini nyumba ya machifu lazima itoe taswira ya utamaduni wa Mtanzania. Lakini pia nishukuru sana, namshukuru sana Chifu Mwashinga kwa kutuombea baraka katika mkutano wetu huu. Tunakushukuru sana Chifu. Ndugu machifu, nawashukuru sana kwa pongezi zenu kwangu na kwa serikali yetu, na zaidi kwa namna mnavyoendelea kutunga mkono. Asanteni sana. Ni imani yangu na matarajio yangu kwamba machifu nanyi basi mtafata nyayo za Chifu Hangaya katika kuongoza maeneo yenu, kwa sababu hapa pongezi zilikuwa nyingi kwamba Chifu Hangaya anaongoza vizuri, amefanya mazuri. Kwa ni imani yangu kwamba machifu nanyi katika maeneo yenu mtasimama kama anavyofanya Chifu Hangaya. Waheshimiwa machifu wenzangu, mkiwa hapa Dodoma, nimewaagiza waziri na watu wake kwenye wizara wawatembeze kwenye maeneo kadhaa ya maendeleo. Nimewaambia wawatembeze kwenye mji wa serikali pale Mtumba, muone hatua zilizofikia. Lakini kwa sababu mtendaji wa shirika la reli yuko hapa, mkaone reli yetu mpya, lakini pia ambayo tutaizindua rasmi nadhani tarehe 25 mwezi huu, ambayo ni siku ya mashujaa, na ushujaa wetu utaonekana kwa safari ya kwanza ya kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Lakini pia ikiwezekana maeneo mengine ya maendeleo, tunajenga njia za mzunguko mbili kwa mpigo, tutazunguka jiji la Dodoma. Ni vyema muende mkaone. Kwa wale ambao hawajafika Dodoma, ni vyema pia wakapelekwa Chuo Kikuu cha Dodoma kwenda kukiona kwamba hichi ndio Chuo Kikuu cha Dodoma. Waheshimiwa machifu, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo sheria mama na ndio mwongozo wetu wa mtindo wa utawala toka ngazi ya kitaifa hadi serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Kila taasisi inayofanya kazi au kazi zake ndani ya nchi yetu inaongozwa na misingi ya katiba hiyo. Taasisi ya uchifu ni ya kijamii inayopaswa na yenyewe kuendeshwa kwa kufuata misingi ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema hakuna mtu aliye juu ya sheria, vivyo hivyo hakuna taasisi iliyo juu ya sheria mama ambayo ni katiba yetu ya nchi. Katiba yetu inahimiza misingi ya usawa, utawala bora, uwazi na uwajibikaji. Mambo haya kwa ujumla yanasimamia haki ya mwanadamu. Hivyo basi ni wajibu wetu machifu kuendesha kazi zetu kuendana na misingi ya kikatiba na kusimamia haki kwa binadamu wote, huku tukizingatia mila na desturi zetu. Kwa misingi hiyo, kazi zetu machifu katika maeneo yetu zijielekeze kwenye mambo yafuatayo. Kwanza, kukuza misingi ya haki na umoja, lakini pili, kukuza uadilifu na kuhamasisha kutendwa kwa haki katika migogoro ya kijamii. Na hapa kuna mifano tumewahi kuiona. Kwa mfano, nadhani kwenye mkoa mmoja kanda ya Ziwa, nadhani sio ilikuwa Mara au wapi, kulikuwa kuna mgogoro wa kijamii. Mhusika mkubwa alikuwa mwanamke, na maamuzi yakawa mwanamke yule apigwe bakora za kutosha mbele za watu wote. Sasa ukiingia kwenye misingi ya haki za kikatiba, ile haikuwa haki ya kikatiba kwa mwanamke yule. Kwa hiyo maamuzi kama haya tunatakiwa tuyaangalie upya. Kazi za machifu hasa kwenye jamii zetu ni kusuluhisha, kuleta suluhu, na pale inapobidi adhabu ipite, basi iwe adhabu inayoendeana na misingi ya haki kama ilivyo kwenye jamii. Kwa upande wa pili, tuna mahakama. Kazi ya mahakama ni kuadhibu, lakini wanaadhibu kwa sheria zilizowekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa machifu, mwelekeo wetu uwe hata pale tunapopaswa kutoa adhabu, basi adhabu ziendane na utu wa mtu na heshima ya mtu. Jambo la tatu ni kuhakikisha jinsi dunia inavyobadilika, jamii yetu pia inabadilika, lakini ibadilike kwa maendeleo kwa kufuata mila na desturi zetu. Maendeleo duniani hayaepukiki. Tanzania tukiwa sehemu ya dunia hatuwezi kuepuka maendeleo. Kuna maendeleo ya kisiasa, kuna maendeleo ya kiteknolojia, kuna maendeleo ya mifumo, kuna maendeleo kadhaa wa kadhaa. Hatuwezi kuepuka maendeleo hayo. Lakini ndugu zangu, machifu, tuendelee kwa kufuata mila Na desturi zetu. Na hili si kwa machifu peke yao, hata sisi tulioko serikalini ambao ndio tunafungua na kusukuma maendeleo. Maendeleo yetu yaende na mila na desturi zetu, mila na tamaduni zetu. Tusiendelee tukapitiliza tukakiuka mila na desturi zetu, akawa hajulikani baba nani, mama nani, mjomba nani, shangazi nani, hapana, au mtoto nani, hapana. Tuendelee kwa mila na desturi zetu. Maendeleo hayaepukiki na ndio tunayoyataka, lakini mila, tamaduni zetu ziweko pale. Swala la nne ni kukuza utawala wa kidemokrasia na uwazi katika maeneo yetu kule. Kuna mambo mengi yanatokea, machifu mko huko chini, na kwenda pahali unakuta kuna malalamiko mengi ya wananchi. Akitokea kiongozi wa chama au wa serikali, ndio wananchi wanakimbilia. Kuna mambo mengi huko yanatokea. Tunaomba machifu tusaidieni, nyinyi kama viongozi wa jamii mliokubalika kule, migogoro mingine hii tusaidieni. Na ni imani yangu kwamba wananchi wanakuwa na imani sana na machifu wao, imani sana na machifu yao. Ndio maana siku zetu za kimila zile zikiwa, wananchi wanakuja kwa wingi kutimiza mila na zile desturi zetu. Kwa tusaidieni kwenye hayo pia. Lakini la tano, kutunza usawa wa kijinsia, uhuru na heshima ya mtu. Hili nilishalitolea mfano kwamba watu wote sisi tulioumbwa na Mungu, kila mtu ana haki yake, ana heshima yake ambayo kila mmoja anatakiwa kuheshimu heshima ya mwenziwe au kuheshimu haki ya mwenziwe. Kwa pamoja na mila na desturi zetu ambazo tumezikubali wenyewe, basi zile mila ambazo zinashusha hadhi na utu wa mtu tuepuke nazo, na zile zinazolinda haki na utu wa mtu basi tuende nazo. Niombe sana machifu, twende tukaliangalie hilo. Migogoro mingi katika jamii zetu linakiuka mila na heshima za watu. Kwa hiyo mnapo kwenda kusuluhisha migogoro hii, tuliangalie hilo. Najua kwa siku hizi watu wengi panapotokea migogoro mbio wanakimbilia polisi, polisi, haya haya haya, safari mpaka mahakamani. Lakini machifu mko pale, jengeni uwezo, jengeni kuaminiwa, jengeni mvuto kwa watu wetu waje wawakimbilie. Kesi ndogo ndogo hizi, badala ya kuweka mikesi mingi mahakamani, unasikia jaji mmoja ana kesi 300 ambazo hawezi kuzihukumu. Mengine madogo madogo yangeweza kuja kwenu machifu, mkawaita mkasuluhisha na mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo niwaombe sana, jengeni mvuto na uaminifu kwa watu ili wawakimbilie kwenye migogoro yao. Swala jingine ni kukuza hamasa ya uzalendo na ujenzi wa nchi yetu kwa maelewano na amani kwa kila mtu au katika jamii zetu. Tuko kwenye ulimwengu wa kupishana kwa mawazo, kupishana kwa itikadi, kupishana kwa mambo mengi. Kwa hiyo kuna mawazo tofauti kwenye jamii yetu. Lakini yanapotokea haya, watu wasiache uzalendo wao wakaharibu nchi kwa sababu tu tumepishana mawazo, tumepishana itikadi. Kama mnavyojua kwenye serikali tumekuja na falsafa ya zile R4 za Kizungu, lakini kwa Kiswahili ni maridhiano, kustahamiliana, kufanya mabadiliko na kujenga upya kwa nchi yetu. Kwa hiyo haya mambo manne: maridhiano, kustahamiliana, kuangalia tubadilike wapi na kujenga upya nchi yetu, iwe ndio falsafa mnazofanyia kazi kule chini. Kwa hiyo mnapokaa na viongozi, mnapokaa na wanajamii, haya yawe ndio mwelekeo wetu. Pamoja na tofauti za wanajamii, wanaweza katofautiana kisiasa, wanaweza katofautiana kiimani, wanaweza katofautiana kwenye mawazo tu ya jambo fulani, lakini wote tuhakikishe tunawaongoza watu kwa maridhiano, kustahamiliana kwenye mambo tofauti, tustahamiliane, tufanye mabadiliko na tusonge mbele. Kwa hiyo niwaombe sana machifu, kamateni hizo R4 nanyi mzifanyie kazi kwenye maeneo yenu. Machifu waheshimiwa, mna imani kubwa ya watu na jamii zinazowazunguka au jamii mnazoziongoza. Mna dhamana ya sheria za kimila, ni dhamana yenu nyie.
Na mnapowaita watu na mkawahukumu kwa sheria za kimila hawarudi nyuma. Na ndio maana ule mfano nilioutoa wa yule mwanamke kuchapwa, kwa sababu viongozi wa kimila pale wakiongozwa na chifu walitoa maamuzi yale, kawekwa kwenye mti, katandikwa bakora za kweli kweli. Sasa ukija kwa upande mwingine, ule ni uvunjifu wa amani na kukiuka haki ya yule mwanadamu. Kwa hiyo hatutaki tufike huko machifu. Sitapendezwa kuona polisi wanakuja kumkamata chifu anayeheshimiwa kwenye jamii kwa kuvunja sheria za aina hiyo. Kwa hiyo niombe sana, nyinyi ndio wenye dhamana ya sheria za kimila, lakini mna dhamana ya kutunza ardhi ya maeneo yenu. Na Chifu Mwashinga alituambia hapa, lakini tumeona mfano wa Chifu Machibya kwamba yeye amezawadiwa kwa kupanda miti na kutunza hilo eneo la jamii yake anakotunza. Lakini Chifu Mwashinga alituambia sisi ndio tunaotunza misitu, sisi ndio tunao wafanya jamii waiheshimu misitu yetu, kwamba huko ndio tunakokwenda kuomba, huko ndio nini. Kwa hiyo dhamana, naomba machifu muikamate, na mkiikamata vizuri tunakwenda kutunza mazingira. Lakini faida kubwa ni kwamba yale mabadiliko ya tabia nchi yatakuja polepole badala ya kuja kwa kasi. Kwa yale maeneo ambayo machifu hawafanyi kazi hii, ni kukame, hakuna baraka, mvua hazinyeshi. Lakini kwa yale maeneo ambayo machifu wanalinda misitu, wanawafanya jamii waogope kuharibu misitu, basi mwaka mzima kuna baraka, mvua zinanyesha na mazao ya kilimo yanatoka vizuri zaidi. Kwa hiyo ni dhamana yenu pia machifu. Lakini dhamana kubwa zaidi, kama nilivyosema mapema, ni kuona Watanzania wanaishi kwa amani, wanaishi kwa umoja. Na hapa niseme kwamba nyinyi ndiyo wenye dhamana ya kulinda ardhi zetu. Lakini Tanzania kuna sheria, mtu anaishi anapotaka. Sasa kuna haya ya watu kuhamia wao na mifugo kwa wingi kwenye maeneo mengine, na wanapohamia hawafati sheria. Mwongozo wa Tanzania unasema ukihama eneo moja kwenda eneo jingine, chukua barua unakohama, peleka barua ile unakohamia, ili ujulikane umehama kutoka wapi, unahamia kwenda wapi. Lakini yanayotokea ni watu wanahamishana usiku usiku na malori wao na wanyama, wakifika pahali wanateremshana, pengine kuna mwenyeji anawasubiri, wanavamia mapori, wanavamia misitu, wanaingia huko. Na kuingia yao hawaachi yale mapori salama. Wengine wanafyeka kuanzisha mitaa huko, lakini wengine wanaharibu tu. Na kama tunavyojua, makundi makubwa ya mifugo yakiingia kwenye ardhi yowevu, ile kukanyaga ardhi, wanakwenda kuharibu ule uowevu wa lile eneo. Kwa maana hiyo wanasababisha lile eneo kuingia kwenye ukame na baraka kutoweka. Kwa hiyo niwaombe sana machifu, hii ni kazi yetu. Sisi ndio tulioko huko chini kujua maeneo yenu na kwenda kuyalinda kimila, vote vile. Mimi nina hakika kuna maeneo kwa Chifu Mwashinga hawezi kutoka mtu huko akenda tu akayavamia hivi kwa imani yoyote ile iliyopo, hawaendi. Na pia maeneo mengine unakwenda kwenye maeneo na ambao unaona msitu huu, msitu una hivi hivi hivi, watu hawaingii ovyo ovyo, mpaka viongozi watoe ruhusa ndio watu wanaingia. Kwa hiyo mambo kama hayo yanasaidia kulinda misitu yetu. Lakini tukiachia tu ovyo, watu wanaingia wanaharibu misitu, Tanzania haitakuwa salama. Kuna mambo ya wakulima na wafugaji. Kila siku tunasikia kesi, watu wanauana, watu wanapigwa, watu wanafanyaje, wakulima na wafugaji. Lakini machifu mpo, mambo yanatokea kwenye maeneo yenu mpo, watu wanaingia tu wanafanya wanavyotaka mpo. Niwaombe sana machifu wenzangu, tukayasimamie haya. Tunapoachia wakulima na wafugaji wakauana, na mara nyingi wanaoonewa ni wakulima, hii si haki. Si haki, ni haki upande mmoja, lakini si haki upande wa pili. Nitakupeni mfano ulionipata mimi mwenyewe. Nilikuwa najidai kulimalima mipunga hapa Morogoro, Dutumi kule chini. Kalima mara ya kwanza, pesa yangu yote nikaitia hapo.
Basi wakaja watu na ng'ombe zao, mpunga umenawiri hivi. Nimeshasema hapa umaskini bye bye. Dakika 10 nyingi mpunga wote ukatiwa ng'ombe kama 300 hivi. Wakaula, nikawa na umaskini. Sikuweza kufanya kitu chochote. Watoto wangu wakaniambia, mama tujaribu tena. Tukalima tena nusu ya ile nilimolima mwanzo. Punga limeanza kuchanua, linavutia na harufu hivi, ng'ombe tena. Tulipokwenda kwenye kesi, mara nikasema hapana. Nikachukua mtendaji wa kijiji, sijui nani, polisi nani, twende. Mfugaji anasema, kwani ng'ombe wangu kala mpunga wapi? Aliingia gala ya nani? Amekula majani tu. Dharau ya namna hiyo. Mtu ameshapoteza nguvu na fedha na jasho. Mfugaji anasimama asema ng'ombe amekula majani tu, hajaingia ghala kula mpunga wa mtu. Sasa mambo kama haya yakitokea hayaleti amani Tanzania. Niwaombe sana machifu, katika maeneo yetu tukayasimamie hayo. Tukayasimamie hayo. Sasa kuna jambo ambalo waziri amelizungumza na mimi nataka kulitilia mkazo. Kama viongozi wa jamii, machifu, lazima kuwe na mwongozo wa kuwatambua. Wa kuwatambua na kutambua kazi zenu. Hatuwezi kuacha mkafanya tu hivi bila mwongozo, bila ya kutambua kazi zenu. Kama nilivyosema awali, miongozo inayotupa kufanya kazi zetu Tanzania ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niliwaelekeza wizara watengeneze mwongozo na wakimaliza watuletee tuone, serikali tuone na tuuchangie, ambao utawatambua machifu na mambo yao wanayoyafanya katika maeneo yao. Hii italeta udhibiti na kutambuana kwenye kazi zetu kama viongozi wa jamii. Tukienda tu hivi hivi, unaweza ukaenda kwenye wizara ya serikali au taasisi ya serikali ukajitambulisha, mimi chifu nani nani nina shida hii, ukamkuta kakijana tukakakudharau. Lakini kukiwa na utambulisho, ukisema mimi ni kiongozi wa jamii, natokea jamii fulani, na shida hii na hii na hii kwenye jamii yangu, wale vijana watawapokea vizuri. Kwa hiyo nikutake waziri, ule mwongozo ukamilishwe, tuje tuuangalie na tuone tutakavyofanyia kazi. Waheshimiwa machifu, kwa ujumla niseme serikali inaendelea kutekeleza wajibu wake wa kiserikali, lakini tunaamini machifu na kiongozi wa kimila nanyi kwa nafasi yenu katika kuhimiza tabia ya kuheshimu taratibu tulizojiwekea, kupinga vitendo vya ubaguzi na udhalilishwaji wa kijinsia, kujenga tabia ya usafi, yani usafi sio usafi wa mavazi au wa mwili, usafi wa tabia zetu. Hatuwezi kutarajia kumwona chifu anaingia kwenye mambo yasiyo ya kisheria au anaingia kwenye mambo yasiyo na taratibu, yasiyokubalika ndani ya jamii zetu. Hatuwezi kutarajia. Ndio usafi ninaozungumzia hapa. Lakini pia uhifadhi na matumizi bora ya rasilimali na mazingira, kuhimiza ushirikiano, mshikamano, udugu, nidhamu katika maeneo yetu, uzalendo, upendo na moyo wa kuvumiliana na mengine mengi kama nilivyokwisha kuyasema. Hii ndo kazi yetu machifu, naomba tukasaidiane huko. Waheshimiwa machifu, nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa Watanzania wote, machifu wenzangu, viongozi wa kiserikali, taasisi zisizo za kiserikali na viongozi wa kidini na viongozi popote walipo, kukemea vitendo viovu vinavyokiuka maadili yetu. Kule nyuma nilisema masuala ya uwazi na uwajibikaji. Tunapoona vitendo vya ovyo kwenye maeneo yetu, machifu tusemeni, tukemee. Kama mnamuona mkuu wenu wa wilaya hafanyi vyema, mkemeeni, msemeni, muumbueni tumjue. Kama mnamuona kiongozi haendi mwendo mwema, tuambieni tumjue, ili tulete viongozi waadilifu na mambo yaende vizuri. Sasa mtasema vipi, mtamsema vipi, mwongozo utakuelekezeni. Sio tu kusimama na kuropokwa, lakini mwongozo utasema mfanye vipi. Niwaombe twende tukakemee vitendo viovu vinavyokiuka maadili yetu. Tudumishe upendo, amani, utu, mshikamano na tuthaminiane na kuheshimiana.
Mafanikio siri yake ni kufanya kazi kwa bidii, weledi na malengo, na sio kufanya mambo yasiyofaa, yasiyoendana na mila, desturi na tamaduni zetu. Hata kama mtaendelea vipi, lakini kama mnaacha mila na desturi zenu, hayo sio mafanikio. Mnakuwa watumwa wa mila na desturi za watu wengine. Mnaendelea, lakini huku ni watumwa wa mila na desturi za watu wengine. Tunataka maendeleo yanayoendana na Utanzania na Watanzania. Sasa Utanzania ni Mtanzania pamoja na mambo yake, mila, desturi na mambo yote yanayomfanya mtu kuitwa Mtanzania. Tusikubali kufanya nchi yetu ilaanike kwa kufanya matukio maovu ya aina yoyote. Nadhani tunasikia sasa hivi kuna vitendo vingi vya uhalifu. Tayari kulikuwa kimya, sasa hivi kumeanzwa maalbino, mara kakatwa mkono, mara kakatwa kiungo, mara katolewa nini. Juzi hapa tumesikia kijana wa watu, mtoto, nadhani Dodoma hapa, kachukuliwa kenda kakatwa vitu muhimu, karudishwa kwao kesha kufa. Sijui ukisikia huku watoto wamepotea, sijui ukaenda huku. Sasa hili wimbi hili linapotokea, lawama kubwa ni kwa serikali, pengine na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tuna viongozi ngazi ya chini wa serikali na wa kimila wako kule chini. Mambo yanatokea, tunayatazama, hatuyazungumzi, hatusemi, hatuhoji. Yanatokea tu, unasikia tu yanarushwa kwenye vyombo vya habari, leo kule, kesho kule, kesho kule. Lakini Watanzania tupo. Tupo, na kuna viongozi wa ngazi zote huko chini. Wa kidini wapo, wa serikali wapo, viongozi wa mila tupo, viongozi wengine tupo, lakini mambo yanatokea tu. Sasa hii sio Tanzania tunayoitaka. Sio Tanzania tunayoitaka. Niwaombe sana machifu wenzangu, twendeni tukawajibike. Tulinde watoto wetu. Tulinde kwa kutumia mila na desturi zetu. Hakuna kabila hata moja ndani ya Tanzania hii, hakuna mkoa hata mmoja unaokubaliana na vitendo hivi. Kuwa albino, sijui kukata viungo, sijui kufanyaje, hakuna. Na kama kuna wageni wanatoka nje wanatuletea huo utamaduni, tukataeni, si utamaduni wetu. Lakini jengine, tuwaelimishe watu. Ukiyahoji sana utaambiwa uchaguzi umefika, watu wanataka uchaguzi. Uchaguzi haujasema tufanye vituko hivyo. Waambieni wanasiasa kama hayo ni kweli. Nyie ndio machifu mnajua, mimi sijui, lakini nyie mnajua. Kama ni kweli, waambieni wanasiasa, vyeo havipatikani kwa kuua watu, kwa kushika viungo vya watu. Hapana. Mtoaji madaraka ni Mungu. Mungu akikuweka, akikupa utapata. Unaweza ukaua watu 10 na bado unalotaka usipate, sababu Mungu hajataka kukupa. Kwa hiyo waelimisheni watu wajue hayo yanayotokea si mazuri kwa nchi yetu, si mazuri kuyasikia. Nchi yetu ina sifa kubwa sana ndani ya ukanda wetu na duniani. Sasa zikitoka ripoti hizi, huyu kauawa, huyu katekwa, huyu kafanywaje, huyu na yakitokea mbio serikalini. Tukizungumza haya ya kutekwa haya, wasema katekwa nani? Wasikia mtoto alijiteka mwenyewe, anataka, anapiga simu kwao zitoke pesa. Huku mama kamtekesha mwanawe ili baba atoe pesa. Mwingine katekwa sijui na nani. Yaani vidude vya drama drama tu hivi, lakini vinavyoandikwa kwenye vyombo vya habari na magazeti, kama serikali imelala, watu wanatekwa ovyo tu huko. Sasa haya mambo yanatokea kwenye maeneo yetu kule. Naomba sana tusiyafumbie macho hata kidogo. Tukalala kama kwamba hakuna kinachotokea kwenye maeneo yetu. Haya mambo yanatokea kwenye maeneo yetu, tukayasemee kule, tuwaonye kule, tuwakanye kule, ili haya mambo yasitokee. Pamoja na kwamba sisi serikali na vyombo vya ulinzi na usalama tumesimama kufanya kazi zetu, lakini kwa kweli tunaomba msaada kutoka kwenu ili yale mambo yazuilike kutoka ngazi ya chini. Waheshimiwa machifu, tamaduni zetu zina mambo mengi mazuri.
Yapo yasiyokubalika, lakini mengi ni mazuri na yanatija kwa taifa letu na ambayo inafaa kulindwa, na ndio maana tukasema kuwe na matamasha ya utamaduni. Watoto wetu waangalie, wasome, waone na wenyewe waingie kwenye mkumbo huo. Sasa ili watoto wetu wasome na wayaone na wayape thamani mambo ya utamaduni wao, nitoe wito sasa na kuelekeza wizara zangu za serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuongeza mashindano au midahalo kuhusu maadili na utamaduni kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, lakini pia UMISETA. Tuwape vijana huko wajadili, wazungumze, waone. Ngoma zichezwe huko, watoto wetu waone. Unajua wakati mwingine watoto wetu hawa, kwa wale wenye fedha zao, wanapowapeleka nje kusoma, kuna siku inaitwa siku ya mataifa, na kila mtoto alikotoka anatakiwa kucheza ngoma ya kwao pale. Sasa inashangaza, unakuta watoto wa Kitanzania hawajui wafanye nini, lakini ngoma za kizungu zote wanazijua, lakini za kwao hata moja mtoto hajui. Hajui. Nitakupeni mfano, mimi nina kajukuu kanasoma huko. Sasa siku ya mataifa wenzao wakamwambia, we si Tanzania wewe toka wapi? Zanzibar ngoja. Kwa hiyo community pale wanaokaa nayo wakamtafutia kanga yake ya Kisutu, kafungwa vizuri nini na kikoba chake cha ukili. Anaambiwa kwa hiyo tukifika utapigwa ngoma hii, wewe cheza cheza tu pale, sawa? Mtoto kanuna mwanzo mwisho. Anaona ushamba na ujinga kufanya vile. Kabembelezwa we. Kwa hiyo kaenda hivyo hivyo na kisutu chake na kimkoba chake, anajitikisa, lakini huku rohoni hana. Sasa tukiwa na jamii hiyo ambao utamaduni wao wanaona ni ushamba na ujinga, hatufiki pahali. Kwa lazima UMITASHUMTA, UMISETA, sijui nini, ziwafundishe watoto wetu utamaduni wetu. Mdharau utamaduni wake ni mtumwa, na utumwa tunauona Tanzania sasa hivi. Tuko radhi kufuata tamaduni za wenzetu, lakini wa kwetu mpaka tunapelekwa maeneo ambayo sio. Kwa hiyo niwaombe sana machifu wenzangu, twende tukayafanyie kazi hayo, lakini na wizara hayo niliyoyaelekeza. Wanasema samaki mkunje angali mbichi, si ndio? Na kwa wale waamba ngoma wanasema ngozi ivute ikiwa imajimaji mbichi mbichi, ndio itavutika vizuri, ngoma iwambike vizuri. Kwa na sisi hivi visamaki vyetu hebu tuvikunje vikiwa vibichi mashuleni na maeneo mengine. Hiyo ndio fahari yetu na ndio jina letu na ndio utambulisho wetu. Ukiitwa Mtanzania lazima uambatane na vitu vya Kitanzania, lugha yetu Kiswahili, utamaduni wetu, mavazi yetu. Hivyo mtu akikuona aseme huyu Mtanzania. Kwa hiyo nilikuwa na hayo ya kusema. Mwisho niwakumbushe, na Chief Mwashinga amesema vizuri hapa kwamba mwaka huu kuna kijambo kinatukabili. Sasa ukweli ni kwamba, na tulisema miaka mingi wazee wetu walituachia huo msemo kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba, lakini bila CCM pia serikali pia itayumba. Niwaombe sana, chaguzi za vitongoji, mitaa na vijiji zinakuja, twendeni tukahamasishe watu. Mmemsifu sana Chifu Hangaya hapa. Nikaa namsikiliza na Mpoto na Mwanamila na wote wamemsifu sana Chifu Hangaya, jinsi serikali inavyokwenda na maendeleo yaliyopatikana na kazi iliyofanywa. Lakini yote kwa sababu CCM iko imara na inasimamia serikali yake. CCM iko imara na inasimamia serikali yake, na ndio maana yakatendeka. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni Tukahamasishe watu wachague hicho chama, nchi yetu iendelee vyema na zile falsafa zetu nne za maridhiano, kustahimiliana, kubadilika na kujenga upya taifa letu. Waheshimiwa machifu na viongozi mliopo, nimalizie kwa kuwashukuru tena kwa imani yenu kubwa kwa serikali yetu na kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa viongozi wa serikali. Nasi imani hiyo tunairejesha kwenu, na ndio maana tunaandaa mambo ambayo yataweza kuwapa mwelekeo katika kufanya kazi zenu, kwa sababu tuna imani kubwa nanyi, tuna imani na kazi mnazozifanya kule chini. Baada ya kusema hayo, nihitimishe kwa kuwatakia safari njema mnaporejea nyumbani na kuendelea kulijenga taifa lenye mshikamano, umoja, heshima na maridhiano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Machifu oye! Asanteni sana. Asanteni.
Ya, asante sana.